Eh bana, mambo vipi?
Safi safi safi.
Freshi? Bwana, unaitwa nani?
Fresh kabisa. Mimi naitwa Daniel Yohana.
Daniel Yohana. Daniel Yohana, nini katika viwanja hivi vya Mzumbe leo?
Hapa kuna mkutano ambao unahusishwa na bodi ya mikopo kuelimisha wanafunzi ambao wanahitaji mikopo kwa ajili ya elimu ya juu.
Na wewe pia ni mwanachuo hapa?
Mimi ni mwanachuo wa jirani na hapa ambacho ni Kukom University, ambacho ni chuo jirani na Mzumbe hapa.
Okay. Na wewe pia umekuja kusikiliza jinsi ya kuweza kupata mikopo. Uko mwaka wangapi?
Sasa hivi niko mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Naam.
Okay. Bwana Dani, nimeona hapa umeonyesha kipaji chako cha tofauti. Labda na watazamaji pia ambao wanatazama Millard Ayo sasa hivi waweza kutaka kuweza kufahamu na kuona kile kipaji chako ulichonacho. Nimeona unaimba kwa kutumia mdomo, kila kitu unatengeneza beat kwa kutumia mdomo. Hebu tueleze nini siri ya kipaji chako?
Hii hapa inaitwa beatboxing na inafahamika kimaarufu zaidi kama beatboxing, ambapo unatumia mdomo wako, meno, koo, ulimi kutengeneza mziki uliokamilika kabisa. Yes.
Okay, unatumia hivyo vitu kwa na hakuna kitu chochote kingine ambacho unatumia mbali na hivyo unavyofanya, lakini pia nimeona unaziba mdomo, unaziba mtu asione kile ambacho unakifanya.
Na kuziba mdomo ni kukava ili sound itoke ikiwa na harmony, yani maana nilikuwa natumia microphone, ndio maana nilikuwa naweka mkono ili sound itoke ikiwa na harmony, yani vikiwa vinasikika vizuri zaidi.
Okay, kipaji hiki ni kipaji chako mwenyewe ama kuna sehemu ulikuwa unajifunza na ukaendelea kufanya mazoezi mpaka ukafikia hatua hii?
Katika kufuatilia mziki wa kapela nishawahi kuona nikiwa form 1, nikiwa mdogo tu, ya saba kama nakumbuka, 2012. Kundi moja linaitwa Pentatonix, wanafanya kapela, wanafanya mziki ambao sauti zote ni vocals, lakini utasikia kuna percussion ambazo zinapigwa pale kama beats kabisa, unasikia kicks, unasikia snare, unasikia yani mziki uliokamilika. Lakini hiyo inakuwa inafanywa na mtu ambaye ndo beatboxing sasa anakuwa ana make beats kwa kutumia mdomo, lips, meno na koo, yani na pumzi, afu unapatikana mziki halisi uliokamilika kabisa.
Okay. Lakini hebu tumeona unafanya kitu cha tofauti na watu wamependa kupenda kile ambacho unakuwa unakifanya. Wewe kwa upande wako katika kipaji hiki ulichonacho, je, una mikakati yoyote ya kuweza kukiendeleza kipaji chako?
Naam, mimi kama mimi kwa ninavyopenda mziki na ninavyoheshimu, maana mziki ni riziki pia, watu wanaishi kupitia mziki. Na nina hiyo mipango ya kwenda studio na kufanya na kurekodi na kurekodi hata video pia nikazipandisha na watu waka enjoy, wakaburudika. Maana pia nimefanya performances kama hizi kwenye harusi, kwenye sherehe, hata sherehe za kiserikali kabisa, na watu wamekuwa wakisisimka sana na wakipenda, maana watu wanapenda mziki. Umeona sasa pale wanaposhuhudia mziki unatengenezwa mbele yao bila kinanda chochote kuhusika wala ngoma yoyote, lakini wanasikia tu mziki unaotoka kwenye sauti ya mtu na sauti ya mtu peke yake, wanafurahi.
Lakini hauoni kwamba itakuwa ni tabu sana, utachukua muda mrefu sana kuingia studio na kuweza kutengeneza beats kwa kutumia sauti yako, kwa kutumia ile asili ya kile ambacho ulichonacho?
Yani studio nilishawahi kufanya kabisa, nilishawahi kurekodi na kazi ambayo ipo kabisa. Yani swala la kurekodi ni kawaida, ni sawa sana mwanamuziki anavyoenda kurekodi ndio hivyo hivyo na mimi ninavyorekodi. Yani ni vile vile simple, unaingiza sauti hiyo OG na nina kitu kama kipo kipo, yani kama kitu unakiweza unakiweza na inatoka fresh bila kuedit kuongeza kitu chochote, vile vile unapatikana mziki mzuri kabisa.
Okay, umeniambia tayari umeshafanya, kuna nyimbo ulishafanya kwa kutumia kipaji chako ulicho nacho. Je, producer hakupata shida sana kuweza kukuendo na kuweza kufanya kitu kizuri kama kile ambacho ulikuwa unakihitaji?
Hapana, hakupata shida, maana ni inachukuliwa sauti. Yaani ni sawa na mtu anavyokuwa anaimba kwenye condenser, anavyokuwa anaimba kwenye mic ya studio. Ni vile vile na mimi ninavyofanya. Nafika pale nafanya beatbox yangu. Kama ni vitu vingi labda ni kwamba tu atachukua ile muda wa kurekodi hiki, then kinafuata hiki, then kinafuata hiki. Maana hapo huo ni mziki ambao unakuwa unatengenezwa sasa. Lakini hamna ugumu wowote ule.
Okay. Na Mr. Dan, nimeona wewe ni miongoni mwa vijana ambao wana vipaji sana na tayari umeshaniambia umefanya nyimbo na mpaka sasa hivi mikakati yako ni ipi? Mikakati yako ni ipi sasa hivi kwenye swala zima la muziki?
Na kwenye swala zima la mziki, maanake unavyofanya mziki unabidi wewe umeufanya ukiwa serious zaidi. Lakini kwa sasa hivi mimi kama mimi sijakuwa na uwezo kivile kwamba nitafanya kitu kikubwa kikaonekana. Maana kila sehemu unavyofanya kitu lazima pawe na investment. Alafu ukitaka uonekane unabidi ufanye kitu kizuri zaidi. Maanake at least utabidi uende studio ambayo ina sound nzuri kabisa. Hata studio ambayo ni famous ikisikika watakusikiliza watu. Pia kama unataka ufanye video ionekane nzuri unabidi ugharamie pia. Maana ni kitu kizuri tu ambacho watu watakipokea. Ukifanya low quality watakuona low quality hivyo hivyo. Sasa hapo majaliwa ya Mungu nikipata management yoyote ile ambayo itanisaidia mimi hapa, nadhani itakuwa vyema zaidi, maana kipaji kipo na kinaonekana na watu wanakipenda, na sio leo tu, yani ni mara nyingi tu, umeona. Mimi kuna watu ambao wananijua mimi hata ambao siwafahamu, umeona, kupitia hivi hivi kisa kipaji tu, yani ndio hivyo. So kama ikitokea nikapata huo uwezo ndio nitakuwa naweza sasa zile plani zangu zote ambazo ninazo, maana plani ziko zinakuwa nyingi. Shida ni ile kuanza sasa, kuanza mwanzo siku zote ni mgumu, lakini kupambana, plans zipo, kipaji kipo kinaonekana, utundu upo mwingi, hivyo ni burudani ipo. Ni swala la kwamba ipelekwe juu. Sasa hapo kwenye kupeleka juu hapo ndo kidogo kuna changamoto hapo.
Dani, mtazamaji wa millardayo.com na Ayo TV sasa hivi anatamani sana asikie kile kipaji ulichonacho. Hebu twenzetu kidogo, at least kama ukinipa hata nyimbo mbili tatu hivi kwa ile beats kwa kutumia kinywa chako itakuwa poa sana.
Okay. Hiyo ndio inaitwa beatboxing, ladies and gentlemen, na mimi naitwa Daniel Yohana, you can call me Mzimba.
Ana ndoto kubwa sana ya kuwa msanii mkubwa sana, lakini pia tumemsikia ameweza kujaribu kuomba kwamba kama inawezekana anatamani sana kupata management iweze kumsimamia aweze kupanda juu zaidi, kwa sababu anakuambia bado ana vitu vingi sana na bado ana kipaji kikubwa sana, ila tu hajapata usimamizi mzuri. Kwa mimi naamini kabisa mtazamaji ambaye unanitizama sasa hivi millardayo.com na Ayo TV, basi tumpe support mshikaji na mwisho wa siku tuweze kuona kipaji chake ni kipi ambacho anakuwa anakifanya. Mimi naitwa Devi TZA kutokea Mbeya, Tanzania. Nipo katika chuo cha Mzumbe jijini Mbeya.